Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Sasa leo nimekuja tena na somo hili hapa ambalo tuliliachia kipolo siku mbili, ambalo siku ya Zuhurat na kazi zake. Mara ya mwisho kama wiki iliyopita tulizungumzia siku ya Mushtara na kazi zake. Kwa hiyo leo tunamalizia siku ya Zuhurat na kazi zake. Tutakuja kumaliza kabisa finish it na siku ya Zohari na kazi zake. Tutakuwa tumetimiza siku 7 za wiki ndani ya mwaka mzima. Tutakuwa tumeshachambua masaa 24 kwa kila siku na mtawala wake. Tulianza kuchambua Shamsi. Ina maana nilisema kwamba Shamsi ni nini, ukisikia Kamali ni nini, ukisikia Mirihi ni nini, ukisikia Utwaridi ni nini, na ukisikia Mushtara ni nini, na ukisikia Dhuhura ni nini, na ukisikia Zohari anamaanisha nini. Haya ni majina ya Kiarabu. Maana yake kwa Kiswahili ni kwamba ukimsikia mtu anakuambia Shamsi anamaanisha Jumapili. Ukisikia kwamba mtu ni Kamari anamaanisha ni Jumatatu kwa muda wa siku. Lakini pia ina maana kwamba Shamsi ni jua, Kamari ni mwezi, Mirihi ni fulani. Kwa hiyo hizi siku ni ambaye ni nyota, mwezi, kwa ndo zinatawala dunia. Kuna Utwaridi ambaye kuna Sumbura, kuna Jupita, kuna nini. Kwa hiyo zile ni mambo ambayo tulishayazungumzia. Kwa hiyo leo tunakuja kwamba siku ya Umur Juma kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 ya kesho yake ya Jumamosi itakuwa imeshatimia masaa 24. Saa 1 asubuhi siku ya Ijumaa anatawala Zuhurat. Saa 2 asubuhi siku ya Ijumaa anatawala Utwaridi. Saa 3 asubuhi anatawala Kamar. Saa 4 asubuhi anatawala Zohari. Saa 5 asubuhi anatawala Mushtara. Saa 6 mchana anatawala Mirihi. Saa 7 mchana anatawala Shamsi. Saa 8 mchana anatawala Zuhurati. Na hapa nilishasema kwamba ndani ya masaa 24 kati yake ni masaa 12, kila lisali moja linatawala mara 8 katika kila siku. Ukihitaji kujua basi fuatilia, andika siku ya Shamsi na kazi zake, utaelewa somo langu namba 1 episode 1 nilieleza, na episode 2 siku ya Kamari na kazi zake nilifahamisha vizuri na nilifafanua vizuri kwa ajili mtu atakayeanzia kati asichanganyikiwe. Kwa hiyo tukija hapa saa 8 mchana siku ya Ijumaa ni anatawala Zuhurati, ambaye saa 1 asubuhi alitawala tena huyo huyo Zuhura. Tutaenda tena saa 9 mchana atatawala Utwaridi, saa 10 jioni atatawala Kamar, saa 11 jioni atatawala Zohari, saa 12 jioni ambaye ni magharibi atatawala Mushtara, saa 1 usiku atatawala Mirihi, saa 2 usiku atatawala Shamsi, saa 3 usiku atatawala Zuhurat, saa 4 usiku atatawala Utwaridi, saa 5 usiku atatawala Kamar, saa 6 usiku atatawala Zohari, saa 7 usiku atatawala Mushtara, saa 8 usiku atatawala Mirihi, saa 9 usiku atatawala Shamsi, saa 10 alfajiri atatawala Zuhurati, saa 11 alfajiri siku hiyo hiyo atatawala Utwaridi, na saa 12 asubuhi ya siku ya Jumamosi atatawala Kamar. Ina maana hapa tukija kuhesabu kuanzia kwenye Zuhurati mpaka Kamar, ndani yake hapa tumeshapata masaa 24. Na imani mwanafunzi wangu utakuwa umejifunza vizuri kwa wewe unaendelea na somo hili, lakini kama bado haujasubscribe basi naomba ubonyeze kitufe kilichopo chini ya video yako hii kimeandikwa subscribe. Baada ya hapo itatokea all notification itakayojitokeza, utabonyeza. Na imani utakuwa umejifunza vizuri na itakuwa umeelewa kwa haki kabisa na vizuri zaidi. Kwanza tunaelezea hivi kwa uchache, baadaye tutakuja kumfahamisha kwamba kila saa na malaika wake na jini wake mtawala wake. Kwa hiyo na imani itakuwa tumeelewana. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.